Refresh.
And on the other side, Ben Kinyaiya amestep in kwenye Refresh kwa mara ya kwanza leo. And if you know Ben, you know kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana. Too much talent. Ni mtangazaji, mwimbaji, mwigizaji, ana biashara zake ambazo anamiliki kama pub na vingine kibao. What's so special kwa Ben? Kwa nini vyote hivi na una manage vipi kuvihandle vyote in a proper way?
Mimi ni kijana alafu nina hulka ya kujituma mimi tangu mimi nikiwa kijana mdogo sana. Mimi ni bahati nzuri, nina bahati, nasema tu Mwenyezi Mungu amenijalia. Mimi nilivyomaliza tu shule sekondari nikapata kazi moja kwa moja. Kwa baada hapo hivyo hivyo hivyo, na mimi pia nina hulka ya kujituma. Ndio maana hivyo vitu vyote ulivyovitaja na vimiliki. Namiliki TV show yangu mimi mwenyewe, namiliki baa, namiliki sijui, naigiza, naimba, natangaza. Kwa hiyo vitu ushawahi kuniona mimi nikicheza football? Hujawahi kuniona nikicheza football? Ukiniona mimi nikicheza football unaweza ukasema kwa nini ukwenda kucheza Yanga, Simba au wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo sikwambii kwa masiara, nakwambia ukweli kwa watu ambao mimi washaniona kwamba Ben Kinyaiya shaniona mimi nikicheza mpira, watakwambia wao, waulize wote, ushakumwona Ben Kinyaiya akicheza football? Atakwambia kwamba mimi ni mtu wa namna gani, nina skills.
Una ngoma mpya pia umeachia inaitwa Lawama. You know, kwenye utangazaji wako ulikuwa una kipindi ambacho unachambua muziki wa Kiafrika kama wa Kikongo and stuff like that. So probably tuli expect labda tutakusikia kwa ladha hiyo hata kwenye ngoma zako, ila imekuwa tofauti.
Ndio maana ya sanaa na ndio maana ya usanii. Unapiga sehemu ambayo watu hawajategemea. Wengi unajua mimi kwa sababu ya uwezo wangu wa kutangaza vipindi vile vya Kiafrika. Kwa hiyo nikitangaza vipindi vya Kiafrika wengi wanasema, ah, bana wewe kiboko, hakuna kama wewe, hivi na hivi hivi na hivi. Na wengi nafikiri wewe tangu mdogo unaniona mimi natangaza. Mungu amenipa tu udongo mzuri, si zeeki haraka. Lakini nikikutajia mimi umri wangu hapa itakuwa ni yani mi naweza hata nikakuzaa nikianza mambo mapema. Kwa hiyo nimeamua kwenda kwenye engo nyingine ambayo watu hawakutazamia kabisa, na baada hapo nitawa surprise tena nyingine, engo nyingine. Yani sio kwamba baada ya kupiga tu huu mduara amazing nitakwenda tena kwenye maeneo haya, hapana, nitabadilika tena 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 na tena. Watashangaa watu, ngoja baada hii kitu kinachofuata.
Inaweza ikawa sio mara ya kwanza kuulizwa juu ya ishu yako ya kufunga ndoa baada ya zile picha kuzagaa sana kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that, lakini ni mtu ambaye unaonekana kupanic sana ukiulizwa swali hilo. Why is that?
Si panic, sio kwamba na panic, ni kwamba tunawaambia tu watu kwamba kuna vitu vingine vya maisha ama vitu vingine ambavyo vya mtu anavifanya haviwahusu. Kwa hiyo ndio maana si kwamba na panic, ila tu nasema tu hayawahusu kwa sababu hawajui kwamba kweli ama uongo, hawajaniona kama ni video ama ni nini ama ni series ama nini, hawajui chochote, wanarukia tu, ndio wanaambia ah, nyinyi mlikuwepo au mlinitolea nyinyi mahari. Kwa hiyo sasa ndio najaribu kuwaambia tu kwamba haya wahusu.
Wewe unahisi vipi? Ni sawa kuwa na mtu ambaye aliyekuzidi umri kwa sababu ishu yako wewe imeshikiliwa bango sana?
Mapenzi hayana umri. Wewe utakapoona kwamba sehemu kuna mtu umemshiba, hata kama ana umri gani, wewe jali moyo wako unasema nini? Je, umeridhika na yeye? Anakujali? Anakuthamini? Sasa kuna haja gani mimi kumpenda msichana mdogo ambaye hanijali, hanithamini, yani nikimwambia kitu anisikilizi, alafu yupo mtu mwingine ambaye amenizidi mimi labda miaka 6 au 7, lakini ananijali, ananithamini, nikimwambia kitu ananisikiliza. Na sisi ni wanaume ndio tunavyopenda hiyo, kusikilizwa. Tunapenda kusikilizwa, tunapenda kuona kwamba yuko mtu, there is somebody there, yupo kwa ajili yangu mimi. Sisi ndio wanaume tunavyotaka. Tukiona yule mtu ama yule dada, mbaki nikisema dada na maana ni mwanamke amekwenda age kuliko wewe, ina maana nikiona yule dada yupo ana vitu hivyo, ni rahisi sisi wanaume ku fall in love.
Refresh.